Jinsi ya kuiombea sadaka yako. Watu wengi wanatoa sadaka lakini hawajajua namna ya kuiombea sadaka yao. Kila sadaka ina namna ya maombi yake. Ina namna ambayo unaweza kuiombea na ikaleta majibu ya kile ulichokifanya. Ni kama vile umeenda kumpatia mtu pesa pasipo maelekezo, au umemwachia mtu kitu pasipo maelekezo. Wakati mwingine kinaweza kikawepo mahali pale kikingojea maelekezo. Leo nitakuelekeza namna gani ya kuiombea sadaka yako. Kimsingi kuna sadaka za aina nyingi, lakini kuna sadaka ambayo Mungu anaitaka kwako, kuna sadaka ambayo unaifanya kwa Mungu kwa ajili ya upendo, na kuna sadaka ambayo unaitoa kwa ajili ya Mungu aweze kufanya jambo fulani, na kuna sadaka ambayo unaweza ukaitoa kwa ajili ya kulipa gharama katika ulimwengu wa roho. Nitakueleza vizuri, utanielewa. Sadaka zote hizi zina maombi yake na maelekezo yake. Kwa mfano, Mungu anakusemesha toa sadaka kwa ajili ya jambo fulani au kwa ajili ya kitu fulani. Ndani ya moyo wako vinaanza kubishana. Wakati wa kubishana, kumbuka sadaka yoyote ile ina muda. Sadaka yoyote ile ambayo unaitoa ina muda wake wa kuitoa. Na sadaka huwa ina expire. Oh my God. Sadaka huwa ina expire. Kitabu cha Ezekieli 43:25. Kwa muda wa siku 7 utaweka tayari mbuzi kila siku awe sadaka ya dhambi. Pia wataweka tayari ng'ombe mume mchanga na kondoo mume wa kundini wakamilifu. Kwa hiyo sadaka ina maelekezo yake na ina muda wake. Kwa maana hiyo, kama kuna muda ambao Mungu amekusemesha kwa ajili ya kutoa sadaka, alafu ukapitiliza usitoe kwa ule muda, manake ile sadaka utakapotoa itakuwa imekwisha wakati wake. Kila mahali ambapo Mungu anaagiza sadaka ufanye au utoe, manake anajua inahitajika kwa wakati ule kwa ajili ya jambo fulani. Kama vile watu ambao wako gizani huwa wana muda wao kutoa sadaka. Utapewa masharti na watu wa gizani kwamba utatoa sadaka yako muda fulani, masaa fulani ndio masaa ya sadaka, muda fulani ndio muda wa sadaka, na utatoa aina fulani ya sadaka, sio aina hii, utatoa aina fulani. Kwa maana yake kunakuwa kuna maelekezo maalum ambayo unakuwa unayapewa, na hayo maelekezo ndani yake ndio anamaanisha sadaka sasa inahusishwa na kitu hicho ambacho unataka uweze kukipokea au uweze kupata uponyaji kwa kitu hicho. Sasa pia kimungu, kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa mambo yote na adui anakopi kutoka kwa Mungu, yeye ana utaratibu wake pia wa utoaji sadaka. Kitu kingine ambacho watu wengi hawajakielewa, tunapoongelea sadaka, kuna sadaka ambayo imegawanyika. Kuna sadaka ambayo unaweza ukatoa ikawa ni hazina yako mbinguni, na kuna sadaka ambayo unatoa kwa ajili ya madhabahu. Sadaka ya madhabahu ni sadaka ambayo inateketezwa, ni sadaka ambayo inahusiana na wewe na Mungu kwa ajili ya mambo fulani. Sasa sadaka hiyo inahusiana kati ya kubarikiwa, kuinuliwa na kudumisha ibada kati ya wewe na Mungu wako. Lakini kuna sadaka ambayo Mungu anaweza kukuamuru kutoa kwa ajili ya hazina, kwa ajili ya akiba yako mbinguni. Kwa mfano, unapowasaidia wengine kwa kuwatendea mema, ile ni hazina mbinguni unakuwa umejiwekea. Sadaka ile haihusiani na madhabahu. Sadaka ile haihusiani na madhabahu, inahusiana na wewe na maisha baada ya haya. Jambo lolote jema unaolitenda kwa ajili ya watu wengine, hilo unajiwekea hazina mbinguni, kwamba utakapokuwepo yale matendo mema na zile sadaka ambazo ulikuwa unatoa kwa ajili ya kujiwekea hazina mbinguni, basi utavikuta hapo. Lakini kuna zile sadaka ambazo ni za kimadhabahu. Sadaka za kimadhabahu, Mungu anataka kusemesha, toa sadaka kwa ajili ya kitu fulani. Toa sadaka, nataka nikufanyie kitu fulani. Kuna wakati Mungu akakusemesha kitu cha ajabu sana, anaanza kuambia labda pengine toa sadaka ya kiti, anakusukuma ndani ya moyo wako pengine kiti. Unasema Mungu, kiti kina maana gani? Katika ulimwengu wa roho Mungu anajua kwamba kiti kinamaanisha nafasi. Kwa maana kuna nafasi ambayo Mungu anataka kupeleke, na ile nafasi katika ulimwengu wa roho imekamatwa. Kwa hiyo ili uweze kuikomboa inabidi upeleke sadaka inayoendana na kitu hicho, na utakapofanya hivyo maana yake umeikomboa ile nafasi katika ulimwengu wa roho. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 na kuendelea, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Nasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo Na moyo wako. Kwa maana hiyo, hii ni ile sadaka ambayo nimeanza nayo kuizungumza kwa habari ya sadaka ambayo unajiwekea hazina. Lakini kuna sadaka ambayo ni ya kimadhabahu ambayo Mungu anataka kusemesha kwa ajili ya kufanya ukombozi wa kitu fulani. Mungu anataka kusemesha kwa ajili ya jambo fulani. Mungu anataka kusemesha kwa ajili ya kukuinua katika kitu fulani. Unajua, kati ya kitu kinachotuunganisha sisi na Mungu, acha imani na vitu vingine, mojawapo ni sadaka. Na kuna watu wamefungiwa kwenye eneo la sadaka, na kama adui alitumia sadaka kukufunga katika kitu fulani, hautaweza kufunguka kwenye jambo hilo, labda rehema za Mungu tuzipite, kama haujaingia kwenye maombi na wewe kuongeza nguvu ya utoaji sadaka. Kwa sababu kama kuna mtu anayekufunga, yeye anatoa sadaka kila siku kufunga. Tizama kwamba kuna miungu yake nayo inapata nguvu na inatazama hitaji lake kwa ukubwa, hasa inapoona connection ya madhabahu kwa sadaka. Na wewe ambaye umemwamini Mungu, hauna utoaji mzuri wa sadaka, hauna utoaji mzuri wa kujiimarisha wewe na Mungu katika sadaka, utajikuta ni rahisi kupigwa na adui, kwa sababu huna msingi wa nguvu yako, hauna mahali ambapo nguvu yako inachochewa. Sadaka inaongeza nguvu, asikudanganye mtu. Watu wanaomtolea Mungu sadaka wanaelewa. Watu wanaojitoa kwa Mungu kwa vile ambavyo Mungu anaongoza wanaelewa. Mtu anayetoa sadaka na mtu anayekuwa karibu na Mungu kwa utoaji wa sadaka, nguvu yake katika ulimwengu wa roho inakuwa ni kubwa. Oh my God. Unaweza usinielewe, lakini maadui zetu wanaelewa. Wanaelewa mtu ambaye haingiliki kwa wepesi ni mtu ambaye anatoa sadaka. Ni kama vile katika ulimwengu wa giza tunaona kwamba wale watu wanaotoa makafara na masadaka ya ajabu ya ajabu, unakuta uchumi wao unakuwa umesimama na maadui ni vigumu kuwapata. Unajua hata wao kuna maadui wao, inakuwa ni vigumu kuwapata kwa sababu wanakuwa wamejiimarisha na miungu yao. Miungu yao imekuwa imewashiba vizuri. Na hata sisi pia, ili Mungu wetu atushibe vizuri, tunapomtolea sadaka kwa moyo wa maelekezo yale ambayo yanatakiwa, Mungu huwa na kawaida ya kuweka ukaribu wake na sisi. Kumbuka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 kianzia mstari wa 3 na kuendelea, tunaona kwa habari ya Kaini na Habili. Kaini alikuwa ametoa sadaka, lakini Mungu alikuwa hajatakabari kwa sababu utoaji wake ulikuwa hujatoka ndani, alitoa kitu ambacho ni dhaifu. Lakini Habili alikuwa ametoa kitu ambacho ni imara, kitu ambacho Mungu alipendezwa nacho na Mungu alikitakabari. Na utaona Mungu alikuwa anamlinda Habili kwa upekee sana. Hata adui wa Habili ambaye alikuwa ni kaka yake Kaini, alipokuwa anawaza ndani yake kwamba anataka amuue na amtendee ubaya, Mungu aliweka tahadhari. Lakini hata baada ya kufa Habili, damu yake iliendelea kupiga kelele, damu yake iliendelea kusema, ardhi iliendelea kupiga kelele kwa habari ya maisha yake. Kwa hiyo maisha yetu yanahusianishwa na matoleo tunayotoa mbele za Mungu. Na kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kazuia kwako ni kwa sababu hauna ukaribu na yeye. Pengine kuna mambo ambayo Mungu alikuagiza lakini uliweka kiburi na Mungu akazuia usifanyikiwe katika kitu fulani. Muda wangu hautoshi. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Kutana nami kwenye mwendelezo wa somo hili. Ili kupata mwendelezo, wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Ndelwa au Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.